Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sisi kama umoja wa vijana tunamuunga mkono rais katika hili. Na mimi niseme rais ametusaidia sana kama taifa la Tanzania. Na tumuombee. Ndugu waandishi wa habari, tumieni kalamu zenu vizuri. Muwakumbushe hata wale ambao wanazungumza maneno ya hovyo, namna ambavyo walikuwa wanashupalia mbinu zote ovu zilikuwa zinatumiwa na baadhi ya viongozi wa serikali kwa kushirikiana na wale mabeberu kupora rasilimali za Tanzania. Wamelidumaza taifa kwa muda mrefu. Tunawaambia ukweli, atakaye mchokoza Rais Magufuli tutalala naye mbele. Hatuwezi kukubali kumwacha rais mzalendo namna hii aliyeamua kuwaletea wananchi maendeleo kuhakikisha kwamba yeye mwenyewe anafanyika sadaka. Ameamua kukataa rushwa na ufisadi. Ameamua kutokuwa na ubia na mtu yoyote katika serikali hii. Na ndio maana kwake yeye unapoharibu anakuondoa. Rais Magufuli hana ubia na mtumishi katika serikali hii. Katika hili tunampongeza rais. Matunda yake ya kubana mianya yote ya wakwepa kodi na mafisadi na wezi. Ndio maana leo tunashuhudia kwa mara ya kwanza katika taifa letu tunajenga miradi mikubwa kwa fedha zetu za ndani. Nani alitegemea leo mradi huu wa reli ya kisasa ya umeme tujenge kwa fedha za ndani? Ni nani leo angetegemea bwawa kubwa kama lile la kufua umeme zaidi ya megawatt 2100? Ni nani angetegemea katika karne yetu tulionayo? Mpaka wazungu wanatushangaa. Lakini kwa sababu ya udhibiti bora wa rasilimali, vita dhidi ya rushwa pamoja na kukataa watumishi wezi na wala rushwa, ndio maana taifa letu linapata maendeleo. Katika hili tuko bega kwa bega na rais, asiwe na wasiwasi, apumzike, atuachie vita ya nje, tutawala nao mbele. Kama kuna mtu ambaye anadhani maendeleo haya yanayofanywa katika serikali hii na misingi inayowekwa, kama anadhani tunatania, tunamuomba atupishe. Sio lazima atupishe, akae pembeni. Kama kuna mtumishi wa serikali ambaye haridhiki na utendaji huu madhubuti wa rais, akae pembeni. Watu wapo, wako vijana wengi na madhubuti na imara, rais aendelee kuwaamini. Tumedhamiria kama umoja wa vijana, kama vijana wa taifa hili, tusimama kidete kuhakikisha kwamba rais na azma yake ya kulitetea taifa letu inatimia na inakamilika. Katika mkutano huu ninaomba nitumie fursa hii kwanza kabisa kumpongeza Mheshimiwa Rais. Tuliona jana akimteua Mheshimiwa Charles Kichere kama mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa uteuzi huu. Lakini pia tunamshukuru CAG aliyepita kwa utumishi wake. Mwenyezi Mungu ambariki. Lakini wote mnafahamu Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukienda kwenye ibara ile ya 36 inasema wazi kabisa namna CAG anayopatikana, anateuliwa na Mheshimiwa Rais, bunge itampitisha. Lakini wakati huo huo unapoenda kusoma sheria ya ukaguzi nambari 11 ya mwaka 2008 kifungu kidogo kile cha 6 kinaeleza namna ambavyo CAG anaweza kuhudumu. Iko wazi. Lakini pia ukisoma katiba hiyo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo kimsingi ndiyo sheria mama, hii hapa ndio sheria mama, katiba yetu hii ndio inayotuongoza. Ukisoma ibara ya 144 namba 1 kifungu cha kwanza na cha pili inaeleza wazi namna ambavyo ukomo wa CAG unaweza kupatikana au unaweza kuwekwa. Iko wazi kabisa, haina mashaka. Sasa wakati huo huo tunashangaa kuna wanasiasa uchwara wenye njaa, makwado, mabeberu, vibaraka waliotumika kwa muda mrefu pamoja na watumishi ambao walikuwa sio waaminifu katika serikali, walikuwa ni wala rushwa. Sasa na walikuwa kipindi hicho wanasiasa hao uchwara walikuwa wananufaika kwa sababu wakigundua mtu ametengeneza bomu lake anaenda anamtikisa kidogo, Akishamtikisa anaambiwa basi usilipeleke bungeni, tunajua unaongea sana. Anapewa fedha. Leo hii ndio anaaminisha tu kwamba ni mzalendo. Tunatumia mkutano huu, tunaomba tumuonye Zitto Kabwe asicheze kabisa na maslahi mapana ya taifa hili. Sisi kama umoja wa vijana tunamtahadharisha aangalie. Hatutokuwa tayari kuruhusu upotoshaji anaofanya. Tunamuona, asidhani tumemuona, hatumuoni. Tunamuona. Ni kwa sababu sasa hivi nguvu zetu na akili zetu zote tumezielekeza kumuunga mkono rais katika ujenzi wa taifa. Wote mnamfahamu Zitto Kabwe vizuri, mtu ambaye vipindi vya nyuma alikuwa anatoka misuli na mishipa anaongea hovyo juu ya udhaifu wa serikali, juu ya udhaifu wa baadhi ya watumishi wa serikali, juu ya upotevu wa rasilimali.
8 5 3 4 messages MNDO.
Amekuwa akiongea sana. Leo hii niambieni Tanzania, ni nani anaweza kucheza na Rais Magufuli katika suala la rushwa? Nani? Ni nani anayeweza kuiba rasilimali za Tanzania leo hii? Ni mtumishi nani ambaye atasema ana urafiki na Rais Magufuli ili aongee ujinga wake au afanye mambo ya hovyo? Tutajieni waandishi wa habari mko hapa, hakuna mtu hata mmoja. Tumempata rais mzalendo mwenye nia thabiti ya kubadilisha na kuleta maendeleo katika taifa hili. Tumepokea ndege juzi, mmeona shirika limeimarika. Ni kitu ambacho Zitto Kabwe na wenzake walikuwa wanashupalia mno, fufueni shirika. Mmeona reli ya kisasa inajengwa pale, waandishi wa habari mnauona mradi wa Stiegler's vizuri sana. Mnaona ni kwa jinsi gani kila kukicha watumishi wa serikali wamekuwa wakishinda site kwenye miradi. Mnaona namna ambavyo zahanati zinajengwa kila kijiji, kila kata. Mnaona jinsi ambavyo swala la elimu bure limefanikiwa kwa kiwango kikubwa chini ya Rais Magufuli. Leo hii watumishi wa serikali waliokuwa wamepunjwa mafao yao, wamedhalilishwa, wameonewa kwa muda mrefu, Rais Magufuli amewafuta machozi kwa mara ya kwanza. Mnamtaka rais yupi? Wasidhani hatuwaoni, waliowatuma tunawafahamu. Hivyo tunapenda kurudia tena, Zitto Kabwe tunamuonya, anachokifanya tunakijua. Ni nani asije kwamba ni kuodo mabeberu? Yeye ni dalali wa kiuchumi. Anachokifanya ni kutengeneza jambo ili kusudi aone kama anaweza kuwafurahisha waliomtuma. Sisi tunatumia fursa hii na mkutano huu tunamuonya, hatutazungumza tena. Tunataka Watanzania wote wajielekeze nguvu zao zote katika kuchapa kazi, kujenga taifa. Taifa letu hatuwezi kuendelea bila sisi wenyewe kujishughulisha. Taifa letu hatuwezi kupiga hatua ya kimaendeleo kama hatutakuwa walinzi wa rasilimali. Hatutaweza kuendelea kama tutashindwa kuwapuuza wanasiasa uchwara kama Zitto Kabwe. Hatutaweza kuendelea kama tutashindwa kuwapuuza wanasiasa ndumi la kwili kama Zitto Kabwe. Amekuwa tu mlalamishi. Tumuulize swali, ni lini ameajiriwa na mataifa yale kuwa wakili wao? Kila kitu hataki. Yeye ni nani? Apumzike, atupishe, atusumbue kichwa. Watanzania tupuuze watu wa aina hii. Ndugu zangu waandishi wa habari, Rais Magufuli kwa mambo aliyoyafanya amewafunga midomo wapinzani. Sasa sisi unatuzuia Watanzania wasimpende rais. Wanampenda kwa sababu wamefanya mambo mazuri. Haiwezekani hata kidogo. Ukweli ni ukweli, huwezi kuzuia mafuriko kwa mkono. Serikali hii kwa maendeleo ni zaidi ya mafuriko. Kila mahali mambo yanachanua. Sisi kama umoja wa vijana tuko bega kwa bega na rais, na mimi niseme katika mambo yote ambayo Zitto Kabwe amezungumza na ujinga wote aliozungumza, sio nafikiri nchi hakuna wanasheria, sio anajiona kwamba yeye ni bora kuliko mtu mwingine. Zitto Kabwe atuambie wazi, toka Rais Magufuli kuingia madarakani ni mchumi nani isipokuwa yeye ambaye amemkosoa Rais Magufuli? Wachumi wote wanamuunga mkono Rais Magufuli kwa sababu mtu yeyote mwenye akili timamu haikuingia akilini. Madini unayo wewe, rasilimali unazo wewe, alafu leo hii unalalamika nchi ni maskini. Taifa letu limepata maendeleo baada ya Rais Magufuli kukiri hadharani na kusema sisi sio maskini. Na ndio maana leo hii mnaona Mwenyezi Mungu ametubariki, taifa letu linapiga hatua. Tumuombee rais, tumtie moyo, tuwapuuze hao watu wanaona kama mtandao kao kalikojificha kwenye mitandao ya kijamii. Hatuna muda, wao waendelee kuongea.
Lakini majibu yao wanayapata. Ndio maana rais anapokwenda katika ziara, watu wanampenda rais, anawasikiliza, anatatua kero zao tena papo kwa papo. Sifa ya kumpima kiongozi yote bora ambaye sio mla rushwa, huwa anatatua matatizo hadharani. Unapotaka nyuma ya pazia, maana yake ni kwamba unataka kuchukua rushwa. Tunaomba Zitto Kabwe, tunarudia tena, afunge mdomo wake. Hatuna muda wa kupoteza kubishana naye. Ili kwa faida ya watazamaji, kwa faida ya ndugu zetu wa Tanzania. Katiba inasema hivi, na ukishatafsiri katika vifungu vyote nilivyokusomea utatoka na sentensi zifuatazo. CAG atakuwepo kwenye nafasi au kiti kwa kipindi cha miaka 5 na kustahili nyongeza ya awamu nyingine, lakini mamlaka ya teuzi hailazimishi kumuongezea muda. Ni kweli, yes, unaweza kuteuliwa na rais, lakini huwezi kulazimisha mamlaka ya uteuzi kuongezea muda hata siku moja. Katiba haijamlazimisha rais kuongezea muda. Muda wa CAG uliopita uliisha rasmi vizuri kikatiba. Hivyo hakuna sababu ya yeye kuongea tu huko. Tunamsikia anatangatanga tu huko. Yeye ndiye udai wake wa siasa huko. Sisi hatuwezi kuwa na muda naye.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.